Husnul khatima ni jambo muhimu ambalo kwamba kila aliyemjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila aliyefahamu Uislamu, kila aliyefahamu al-imanu billahi wa rasuli, amekuwa akienda mbio katika ulimwengu wake, amekuwa akiwa na hamu katika ulimwengu wake, amekuwa na dukuduku la hali ya juu katika maisha yake, kwamba mimi vipi nitaishi katika ulimwengu kama huu, kesho siku ya kuondoka, ili niwe nimeondoka juu ya husnul khatima, ili niwe nimeondoka katika hali inayomridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuwa hali kama hii inamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza iwe mimi mwenyewe nikairidhia, kwa sababu kila mwanadamu kabla ya Muislamu anahitajia mazuri. Leo uambiwe kwamba wewe kesho ukienda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kupata mazuri, ni furaha kiasi gani utakapokuwa nayo? Wa bilaks, na kinyume utakapoambiwa kwamba wewe utakapoondoka ulimwenguni utakwenda kukutana na mabaya mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billahi tabaraka wa Ta'ala, wewe moyo wako utakuwa na kicho ya hali gani? Kwa hiyo jambo la husnul khatima ni lazima kila Muislamu awe na hamu nalo, ni lazima kila Muislamu afanye zile asbab ambazo kwamba kupitia kwa sababu kama hizo atakwenda kesho siku ya mwisho awe ataondoka katika husnul khatima. Mwenyezi Mungu atujalie. Unapoondoka katika husnul khatima utakwenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wewe ni katika al-ibad al-muqarrabuna ilayhi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni waja ambao tuko karibu na Mola Tabaraka wa Ta'ala. Watu waliofahamu Uislamu, watu waliofahamu al-iman, watu waliofahamu malengo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wale waliofahamu malengo ya Mola Tabaraka wa Taala, ambao wamefikia katika rutbatul wilaya, ambao wamefikia katika maqamul wilaya. Hadithi moja ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam iliwatoa mvi, iliwatoa nywele nyeupe kupitia kwa maneno makali yaliyokuwa ndani ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika hadithi ndefu, mwisho kumalizia hadithi hiyo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asema kwamba wa innal insana la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta la yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Hakika mmoja wenu ataishi katika ulimwengu kama huu, ataishi katika hali ya kwamba yeye ni katika watu wabaya, ataishi katika hali kwamba yeye ni katika ahlul maasiya wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Atakwenda akurubie kwa maasiya yake, akurubie katika moto, akurubie mpaka ikifika katika hali ambayo sasa yeye ni kuingia tu motoni kasoro masafa ya dhiraa moja, fayasbiqu alayhi alkitab. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema mtu kama huyu atatanguliwa na qadar, atatanguliwa na kalamu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fayamalu bi'amali ahli aljanna, atafanya amali za watu wa peponi, atakufa akiwa katika amali za watu wa peponi, fayadkhuluha, ataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuingie peponi. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, na mmoja wenu atafanya amali za watu wa peponi, hatta la yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka ifike wakati ambapo umbali wake yeye na pepo ni masafa ya dhiraa peke yake. Fayasbiqu alayhi alkitab, mtu kama huyu atatanguliwa na kalamu, atatanguliwa na kitabu, atatanguliwa na qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha wal iyadhu billahi tabaraka wa ta'ala. Atakwenda kufanya amali za watu wa motoni, atakwenda kuingia motoni. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na moto wake. Haya yote yanapatikaniwa namna gani? Wakati mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipoogopa, walipoingia hofu, walipoingia kichwa ndani ya nyoyo zao, ni kwamba wao ni watu waliokuwa pamoja na kuwa amali zetu tunazozifanya ni amali tunazifanya, lakini yote mwisho inaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lolote linalofanyika ni pale Mola Tabaraka wa Ta'ala atakapokuandikia kalamu katika kitabu chako. Kwa hiyo walikaa katika hali ya hofu, walikaa katika hali ya babaiko.
Hili ni jambo ambalo kwamba liliwapelekea wao katika kuzidisha twaa, katika kuzidisha amal, katika kuzidisha yale ambayo yanafungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, mambo ambayo yanafungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Taban, unapokazana na unapojitahidi na unapokuwa na moyo uliokuwa imara na unapokuwa na himma mpaka ukaenda ukawa katika ashabul himam alaliya, katika watu waliokuwa na himma ya hali ya juu katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe bitabii ukifa utakufa katika hali ya kwamba wewe ulikuwa ni katika watu wa himma ya hali ya juu ndani ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika asbabu ambazo kwamba zitakupelekea wewe kuondoka katika mwisho mwema, katika hali ambazo kwamba ni za husnul khatima, ambayo tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala sote atujalie tuwe siku ya kuondoka tutaondoka katika husnul khatima, tuondoke katika mwisho mwema, mwisho ambao unaturidhia sisi wenyewe, mwisho ambao unamridhia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwisho ambao unamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Tabaraka wa Ta'ala hakuacha kutueleza ni sababu gani ambazo kwamba zatakaniwa Muislamu asimame nazo ili kesho aondoke ala husnul khatima. Miongoni mwa asbabu za kukufanya wewe uondoke katika ulimwengu juu ya husnul khatima, jambo la kwanza ni al-imani wal islah. Uwe na imani ambayo kwamba ni ya hali ya juu, uwe na imani ambayo kwamba ni ya kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha usimame na kusuluhisha nafsi yako. Jambo la pili ni at-taqwa waltizamuha au mulazamatuha, ni kuwa na taqwa na kuwa na uchamungu na kuwa na hofu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha uwe na mulazama, uwe na msimamo, uwe na alistiqama juu ya uchamungu kama ule. Jambo lingine ni ijtinabul kabair, kuepukana na madhambi yote umuman, na hasa madhambi ambayo kwamba ni makubwa yanayojulikaniwa kama al-kabair, waliyadhu billahi tabaraka wa taala, uepukane na madhambi yote. Jambo lingine ni iltizam hadi al-Mustafa alayhi salatu wassalam, kujilazimisha muongozo na uongofu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo lingine ni iltizam hadi sahaba wal muhajirin wal ansar ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim, kuwa na istiqama, kuwa na thabat, kuwa na aliltizam juu ya uongofu wa masahaba, juu ya uongofu wa almuhajirun, juu ya uongofu wa alansar. Utakapokuwa na hali kama hii, wewe bitabii kesho ukiondoka, Mwenyezi Mungu atakuondosha katika husnul khatima. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atuambia, faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ikiwa ni hali ya kwamba wewe utakuwa na imani iliyokamilika, ikiwa utaishi katika hali ambayo wewe umeishi katika al-islah bishakli am, imma ni islah dhat al-bain, imma ni islah an-nafs, imma ni islah al-mujtama, wa hali yoyote, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuthibitishia kwamba wale waliokuwa na imani, wale waliokuwa wakiishi katika hali ya kusuluhisha, basi hawa bila shaka wataondoka katika husnul khatima. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie na sisi hali kama hii, akituambia kwamba faman amana wa aslaha, yule ambaye kwamba ataamini amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba ataamini amwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa aslaha, kisha akaisuluhisha nafsi yake, wa aslaha, kisha akaenda kufanya kazi ya islahu dhatul bain. Usiwe wewe ni sababu ya kuingia mashari katika mujtama, bali wewe uwe ni sababu ya kuingia khairi katika mujtama. Kama kuna khairi, wewe uwe ni sababu ya khairi kama ile kuzidi katika mujtama. Kama kuna shari, wewe uwe ni sababu ya kuondoka shari kama ile katika mujtama. Basi fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, wale waja watakaokuwa na iman, waja watakaokuwa na hali ya al-islah, basi fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Usifanye hofu wewe, wala usiogope, wala usiingie kicho, wewe lazima utaondoka katika hali ya husnul khatima. Na usiwe na hali kama hizi kisha ukaona mimi maadamu nimekuwa na imani, maadamu mimi nasuluhisha watu, maadamu mimi nimesuluhisha nafsi yangu, basi mimi nitaondoka katika husnul khatima. Ina maana wewe umejifungia mlango wa husnul khatima. Limadha? Kwa sababu la yashba'u almu'minu min alkhair hatta yakuna muntahahu aljanna. Mu'min, Muislamu, mja wa Mwenyezi Mungu, mja wa umma ambaye mmoja ni katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Hao hawashibi na khairi, hao hawatosheki na khairi, hao hawachoki na khairi mpaka awe mwisho wake yeye pop atatumbukia ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu atumbuize na sisi katika pepo inshallah. Kwa hiyo inapofikia katika hali ukaona kwamba wewe ushakuwa na imani iliyokuwa inatosha, ushakuwa na islaha dhatul baini iliyokuwa imetosha, ushakuwa na islahu nafsi iliyokuwa imetosha, basi hapa mimi nasubiri tu kufa katika husnul khatima, fahamu unakwenda kurejea nyuma, kwa sababu Muislamu aliyekuwa katika hali kama hizi, yeye katika kila lahdha hufanya kiu, yeye katika kila lahdha hufanya hamu, yeye katika kila wakati hufanya shauku ya kumwendea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila anapokurubia yeye anaona bado hajakurubiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kufanya zaidi, hata yakuna muntahahu aljanna, mpaka iwe mwisho wake ni pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya imani, unapokuwa katika hali ya islah, wewe umekuwa umejiweka katika asbab za kupelekea wewe katika husnul khatima. Faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, atakayeamini kisha atakayefanya kazi ya islah, imma islahu nafs, imma islahu dhatul bain, imma islahu almujtama, basi fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Maadamu wewe unakwenda katika hali kama hii, wewe lazima kupitia kwa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utaondoka katika hali nzuri, utaondoka katika hali ya kumridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo ainu husnul khatima. Maana ya husnul khatima ni kuondoka katika dunia ukiwa na mwisho mwema, ni kuondoka katika dunia hali ya kuwa khitwa yako, hali ya kuwa khatwa yako, hali ya kuwa qadam yako iko juu ya malengo ambayo yanamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika hali kama hii. Jambo la pili ambalo kwamba latakaniwa Muislamu alifanye ili iwe ni asbab miongoni mwa asbab za husnul khatima ni taqwa Allah tabaraka wa taala waltizamuha, kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujilazimisha na kuwa na istiqama na kuwa na thabat juu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulipozungumzia maudhui ya taqwa, tulisema kwamba maana ya taqwa ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala akuone sehemu alipokuamrisha kuwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuone sehemu alipokukataza kuwa. Imtithalu awamirillahi tabaraka wa Ta'ala wajtinabu nawahihi, kutekeleza yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuamrisha kuyafanya na kuacha na kuepukana na kila ambalo Mola Tabaraka wa Ta'ala amekukataza kulifanya. Mwenyezi Mungu anasema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wala 'aqibatu lilmuttaqin. Tilka darul akhirah, hiyo ndiyo nyumba ya akhirah ambayo kwamba maksudio yake ni aljanna, ambayo kwamba arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo imeandaliwa waliokuwa wanamuogopa wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka darul akhirah, hiyo ndiyo nyumba ya peponi. Naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada, nyumba kama hiyo, pepo kama hiyo, alfirdaus kama hiyo, naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwa, tutawapa wale ambao kwamba hawataki kibri wala hawataki ufisadi wala hawataki ukubwa, fil ardi, katika ardhi hii, wala fasada, wala hawataki ufisadi wala hawataki uharibifu wala hawataki mambo ambayo yanakwenda kinyume na maadili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema na husnul khatima na kuondoka kwa uzuri katika dunia, hiyo ni hali ya waja ambao watamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala atujalie sote tuwe ni waja ambao tunamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala ili tuondoke katika hali ya husnul khatima insha Allah. Idhan, jambo la pili katika mambo ambayo yanakupelekea wewe kama Muislamu kuondoka katika husnul khatima ni taqwa Allah tabaraka wa taala walistiqamatu alaiha waltizamuha wathabatu alaiha walmudawamatu alaiha. Uwe ni mtu ambaye unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha uwe katika hali ya thabat. Qul amantu billahi thumma istaqim fastaqim kama umirta wala tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab wa umirtu li'a'dila bainakum al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fastaqim kama umirta, tulia na uthubutu na uwe na msimamo kama namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam Kuamrisha. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mola tabaraka wa taala, kisha uwe na msimamo. Msimamo katika nini? Uwe na msimamo juu ya yale ambayo imani inataka. Unaposema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba basi ni hakadha kwamba nimemwamini Mwenyezi Mungu basi kwa maneno, la. Hakuna Muislamu wa jina kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mu'min wa jina kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innamal muslimu huwa almuslimu alhaqiqi wa innamal mu'minu huwa almu'minu alhaqiqi alladhi iltazama bima yaqtadhi aliman walislam. Mu'min ni yule mu'min wa uhakika, Muislamu ni yule Muislamu wa uhakika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu aliyesimama na mambo ambayo Uislamu unataka. Mu'min ni yule ambaye kwamba amesimama na mambo ambayo imani inataka. Sio wewe unasema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha unakwenda kumkhalifu. Ta'si ilaha thumma tudhhiru hubbahu, wewe uenda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha ukitokeza mbele za watu, na mimi ni katika Waislamu, na mimi ni katika waumini, na mimi ni katika wanaompenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. La, lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa hali yako namna unavyokwenda, heri unyamaze, kwa sababu ulimi wa vitendo unaeleza zaidi hali yako kuliko ulimi wa maneno. Kwa hiyo Waislamu wengi leo tumekuwa hali zetu ni mazungumzo, tufanye hivi, twende hivi, turudi hivi, mimi ni hivi, mimi nyingi zimezidi. Lakini ukiangaliwa katika hakikatul amr, mambo yako yanakwenda kinyume na maadili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola wetu aturejeshe katika hali ambazo zinamridhi yeye, katika hali ambazo zinamridhi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. At-taqwa wa mulazamatuha, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema mimi ni sahibu taqwa, sema mimi ni taqi lillahi subhanahu wa ta'ala, kisha uwe na msimamo juu ya takwa yako, kisha uwe na msimamo juu ya uchamungu wako. Sio wewe wadai kwamba wewe ni mcha Mungu, mambo unayoyafanya hata binadamu humuogopi. Wacha kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola atujalie tuwe ni waja tuliokuwa na takwa ya uhakika, ili twende kupata wala aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni wa wale waja ambao wamemwogopa Mwenyezi Mungu tabaraka wa Ta'ala. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako uende wakamsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala, waamrishe watu wako katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waamrishe watu wako wawe na istiqama juu ya zile ibada ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha kuzifanya, ala ra'siha salah, juu ya inwani ya ibada kama hizo ni swala ambayo kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala awwalu ma yuhasabu bihi al-abd, jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa kesho mbele ya Mola Tabaraka wa Ta'ala ni swala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anaambiwa waamrishe watu wako wawe watadumu na watakuwa na istiqama, wawe na thabat juu ya hiyo swala. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni wa wale ambao kwamba watamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizo na zinginezo nyingi zinatueleza sisi kwamba takwa ni miongoni mwa asbabu nyingi ambazo kwamba lau Muislamu atadumu nazo, lau Muislamu atakuwa na thabati nazo, basi bila shaka kupitia kwa fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala mja kama huyo ataondoka katika husnul khatima. Tunamwomba Mola atuondoshe katika husnul khatima insha Allah. Jambo lingine ni ijtinabul kabair, kujiepusha na madhambi ambayo kwamba umuman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Madhambi ambayo ukijiondosha nayo utakuwa bitabii umeingia katika at-taqwa, kwa sababu taqwa ni kujiepusha na madhambi. Taqwa ni kujiepusha na mambo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Taqwa ni kujiepusha na mambo ambayo Mola Tabaraka wa Ta'ala hayapendi. Kwa hiyo unapojilazimisha na taqwa, lazima utakwenda kuacha mabaya, na unapoacha mabaya lazima wewe utakuwa katika ashabu taqwa. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ndani ya ashabu taqwa. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala wametulazimisha na wametuamrisha, wametufunza kuachana na madhambi yote umuman, na haswa yale ambayo kwamba yanaitwa al-kabair, madhambi makubwa, na hakuna dhambi ndogo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukisengenya ni dhambi kubwa, ukisema urongo ni dhambi kubwa, ukizini wal iyadhu billahi tabaraka wa Ta'ala ndiyo kabisa, ukiiba ndiyo kabisa, ukifanya kila unalolifanya ambalo halimridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala lina hesabu yake, nayo ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hayapendi. Tujilazimishe kuachana na mambo kama hayo. Tunapoachana na madhambi umuman na tunapo Jilazimisha kuachana na alkabair, madhambi ambayo kwamba ni makubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda katika hali ambayo itatufanya sisi tuondoke katika husnul khatima. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, lau mutaepukana na madhambi makubwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza kuyakurubia, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala amewakataza kuyafanya, nukaffir ankum sayiatikum, basi athari mtakayoipata ni kwamba tutawasamehe madhambi yenu yote mlioyafanya ya mwanzo na ya mwisho. Nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mwisho tutakwenda kuwapeleka sehemu ambayo kwamba ni mzuri, tutakwenda kuwapeleka sehemu ambayo kwamba ni tukufu, tutakwenda kuwapeleka sehemu ambayo kila nafsi ya mwanadamu inatamani kushukia katika sehemu kama hiyo, nayo si nyingine ni al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina washuhada, pamoja na mitume, pamoja na wakweli, pamoja na mashahidi. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala sote atupeleke sehemu kama hiyo, lakini bijiddin la bijad, kwa bidii, sio kwamba eti fulani amekwenda peponi basi na mimi lazima nitakwenda. La, kila mmoja ana hesabu yake, kila mmoja ana njia yake, kila mmoja ana akili yake, kila mmoja ana daftari lake. Unapofanya wewe sivyo anavyoandikiwa mwingine, anavyoandikiwa mwingine sivyo utakavyoandikiwa wewe. Kila mmoja ana njia yake. Jilazimishe njia yako, jilazimishe istiqama yako, jilazimishe subra yako, jilazimishe mwenendo mzuri kwa ajili yako mwenyewe, ili uondoke katika husnul khatima, ili wewe kesho ukienda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala uwe ni katika watu ambao wanaweza kunyosha mkono, unamvuta fulani aingie pamoja na wewe, unakuwa ni katika sahabu shafaa. Kesho Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala baada ya mitume ana binadamu kadhaa katika ibadullah, katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawapa daraja ya shafaa. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao si mitume wala si manabii, watapewa nafasi ya kushufaia wenzao siku ya Kiyama. Lakini hilo huwezi kulipata mpaka wewe mwenyewe uwe huhitaji shafaa. Itakuwaje wewe wahitaji shafaa kisha wewe upewe nafasi ya kumshufaia mtu? Kwanza pata shufaa wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuweke sote tuwe ni waja ambao tutaondoka katika husnul khatima inshallah, tukutane na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa tuna furaha na yeye, tukutane na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni watu ambao tunastahili na sisi kupewa shafaa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Miongoni mwa asbab zinazowajalia waja kuondoka katika husnul khatima ni kuepukana na mambo ambayo ni madhambi aliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mutakapofanya jambo la kuepukana na madhambi, nukaffir ankum sayiatikum, tutawasamehe madhambi yenu, wa nudkhilkum mudkhalan karima, na tutawaweka sehemu ambayo ni mzuri, sehemu ambayo kila mwanadamu ataifurahia. Huwezi kusamehewa madhambi yako wala kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala huwezi ukaenda ukakaa sehemu nzuri mpaka kwanza uondoke katika husnul khatima. Yamutu almar'u ala ma asha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi, utafufuliwa kesho siku ya kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambayo kwamba ulikufia. Ukiwa umekufa vizuri utafufuliwa katika hali nzuri, ikiwa umekufa aksu dhalika, kinyume na hivyo, basi utafufuliwa kwa kiasi ulivyokufa. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala tujalie tuwe ni waja ambao tutaondoka katika husnul khatima. Yalla biha yalla biha yalla biha yalla bi husnul khatima. Mwenyezi Mungu inshallah atupe sote. Jambo lingine miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mja awe ataondoka katika husnul khatima katika ulimwengu kama huu, ulimwengu uliokuwa ni ulimwengu wa fitna, ulimwengu uliokuwa ni ulimwengu wa ghurur, ulimwengu ambao umekaa katika hali zake zote katika kila lahdha, ukimvuta mwanadamu kumuondosha katika hali ambayo atakuwa amefungamana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu atupe uwezo tuweze kupigana nao, Mwenyezi Mungu atupe uwezo tuweze kuachana nao na tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na tabia ya ulimwengu ni sampuli mbili. Ukiufuata ulimwengu Wewe unakuwa uko nyuma wa ukimbiza, na ukizunguka ukiukimbia ni kama kivuli nacho kinazunguka kukufuata wewe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tumeumiliki ulimwengu, tuwe ni waja ambao tumeudhibiti ulimwengu na tumemiliki dunia, tuwe tunaikimbia na yenyewe inatufuata, wala tusizunguke kuifuata, wala tusiwe katika waja ambao wanaifukuza dunia wala hawaipati. Jambo lingine miongoni mwa mambo ambayo yatatufanya sisi tuwe katika hali ya husnul khatima, mulazamatu hadi al-Mustafa alayhi salatu wassalam, kujilazimisha uongofu na mafunzo na maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Hakika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ndiye kiongozo chema, amekuwa kwenu nyinyi ndiye mfano mwema. Ikiwa kuna mtu ambaye mnatakaniwa mumtabe, ikiwa kuna mtu ambaye mnatakaniwa mumfuate, mumuige katika ulimwengu kama huu, basi ni Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini si kila mmoja atamfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, isipokuwa ni watu ambao kwamba waliokuwa na sifa fulani ambayo Mola Tabaraka wa Taala anasema liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye kwamba anamtarajia Mola Tabaraka wa Taala, kwa yule ambaye kwamba anatarajia siku ya mwisho. Kwa nini umtarajie Mwenyezi Mungu? Kwa nini utarajie siku ya mwisho alafu ukifa ufe katika mwisho mbaya? Haiwezekani. Lazima utaondoka katika husnul khatima maadamu umekuwa ni mja uliokuwa ukimtarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala, maadamu umekuwa ni mja ambaye ukitarajia mazuri yaliyoko kesho akhera, lazima utafanya mambo ambayo yanatakaniwa ili uweze kuyapata yale unayoyataka, na athari yako na dalili yako na shahada yako ni kwamba utaondoka katika husnul khatima. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathiran, na ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Kwa hiyo miongoni mwa asbab ambazo zitatufanya sisi tuondoke katika husnul khatima ni kujilazimisha na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie tuwe ni waja ambao tunajilazimisha katika qadamul Mustafa alayhi salatu wassalam daiman katika maisha yetu yote, tuwe tumeweka nyayo zetu juu ya nyayo za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo lingine ambalo Muislamu lazima alifanye ili apate husnul khatima ni kule kuelekea katika hadi sahaba, mwongozo wa masahaba na al-ansar na at-tabi'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-'azim. As-sabiquna al-awwaluna, waliotutangulia katika dini yetu, katika Uislamu wetu, bali wale ambao kupitia kwao ndio Uislamu umetufikia, wale ambao kupitia kwao ndio na sisi tumeweza kujua dini, ambao ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Masahaba ambao imma ni almuhajirun, imma ni al-ansar, wale waliomfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuhama na yeye, wale waliomfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kumuhami kutoka na yeye Makka mpaka kufika Madina. Upande wa pili ni wale ambao walimnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Masahaba ambao leo katika dunia yetu kuna mtihani mkubwa kwa wale ambao Mola Tabaraka wa Taala amewaonja katika fitna ya kuwatukana masahaba, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Wamekufanya nini masahaba mpaka ufikie katika hali ya kuwatukana? Wamekufanya nini masahaba mpaka ufikie katika hali ya kuwachukia? Wamekufanya nini masahaba mpaka ufikie katika hali ya kwamba eti wewe utakwenda kuingia peponi, Abubakar na Umar watakwenda kuingia motoni, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Man takuni ya muslim, wewe ni nani? Wewe umefikia wapi? Wewe uko katika hali gani? Asipoingia Abubakar peponi, ni nani katika Uislamu atakayeingia peponi? Hakuna Muislamu wa mwanzo wala wa mwisho ambaye ataingia peponi asipoingia Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Hakuna binadamu wa mwanzo wala wa mwisho atakayeingia peponi asipoingia Saidina Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Hao ndio wanaomfuatia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hao ndio waliokufikishia zile maalumat ambazo kwamba wewe umezigeuza kuweza kusema kwamba Abu Bakar fi nar wal iyad billah, Umar fi nar wal iyad billah. Hizo maalumati mbili tatu ulizonazo zikaenda zikakupondosha wewe, zikakugeuza, zikakufanya wewe upotee. Hizo ulizozipata zimetoka kwa Abu Bakar na Umar. Lau si Abu Bakar na Umar, wewe usikwenda kuzipata.
Maalumat kama hizo. Leo uende ufikie katika hali useme Abubakar akiingia peponi mimi nitatoka. Man ant? Wewe Uislamu unakujua namna gani? Wewe ni nani katika Uislamu? Wewe umefanya kitu gani katika Uislamu mpaka useme kwamba Abubakar akiingia peponi mimi nitatoka? Pepo ni yako wewe, lakini Abubakar pepo ni yake. Wewe huna pepo. Wewe Uislamu wenyewe bado ni mashkuku Uislamu wako. Na bali ukimkufurisha Abubakar, ukimtia Abubakar peponi, wewe ndio unakwenda motoni. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ukimtia Abubakar motoni wewe umekufurisha Qur'ani, na anayekufurisha Qur'ani yeye ndiye ameshika bendera ya ukafiri, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa katika pango, sahibi yake alikuwa ni Abubakar, na hakuna sahaba yoyote ametajwa katika Qur'ani isipokuwa Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lete Qur'ani yako uondoshe Qur'ani ya Mwenyezi Mungu useme Abubakar na Umar wako motoni, lakini Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala imemtia Abubakar peponi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye vile vile unamwamini kwa shaka shaka, ndiye aliyempa Abubakar pepo. Idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan, wakati walipokuwa katika pango wote wawili, wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa pili ni Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Idh yaqulu Muhammadun li sahibihi Abi Bakr, wakati aliposema Muhammad kumwambia sahibi yake, rafiki yake aliyekuwa naye ndani katika pango, huyu ni Abu Bakr, nenda ukafute hii aya, uende ulete Qur'ani yako, uende ulete aya yako, uende ulete Uislamu wako, Uislamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad ibn Abdullah unamuweka Abu Bakar peponi na unakutoa wewe. Man anta ya Muslim? Ni hali gani ambazo kwamba umefikia wewe Muislamu? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhu. As-sabiquna alawwaluna min almuhajirin, almuhajirun wal ansar, wote hao Mwenyezi Mungu ni watu watatu peke yake amewataja katika Qur'an. Muhajirina wote ni watu watatu, ansari wote ni watu watatu. Wewe kuja kusema kwamba masahaba wote ni makafiri, waliobakia ni watu watatu ama wanne peke yao. Wewe umetoa wapi dini? Wewe umetoa wapi Uislamu? Hii hukumu na huu upanga ambao kwamba umeshika mkononi, fulani aingie peponi, fulani atoke, ni nani aliyokupa kudwa kama hiyo? Ni nani aliyokupa uwezo kama huu? Waislamu turudini nyuma. Waislamu tuelekeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalieni Uislamu unasema nini? Tuangalieni Qur'ani inasema nini? Wewe umekaa umekosa kazi, umekwenda kushika pepo na moto, umeziweka upande wa kulia na upande wa kushoto. Wachagua Waislamu, huyu ataingia peponi, huyu ataingia motoni. Ni nani aliyokupa kazi hiyo? Ni nani aliyokupa uwezo? Wewe jiangalie mwenyewe, wewe utakwenda peponi au utakwenda motoni. Nafahamu ya Muslim, utakaposhika kalamu ya kuweka mtu peponi na kuweka mtu motoni, wewe unakwenda motoni. Ukubali ama ukatae. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutupa kazi ya kumhukumu mwenzetu. Mwenyezi Mungu amekupa kazi ya kujihukumu mwenyewe. Jihukumie mwenyewe kwamba utakwenda motoni ili usimame ufanye mambo ya kupeleka peponi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la kheri, atujalie tuwe ni waja ambao tumefahamu maadili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutoke katika ghasia, tutoke katika faudha, tutoke katika tharthara, tutoke katika ufidhuli ambao kwamba unatupelekea sisi sehemu ambazo kwamba tunakwenda kupotea. Muislamu, shika Uislamu wako, swali swala zako sawa sawa, toa sadaka yako ambayo kwamba ni lazima utoe, ishi na Waislamu wako vizuri, ishi na watoto wako nyumbani vizuri, ishi na mke wako vizuri, ishi na arham zako vizuri, funga saumu zako vizuri. Baada ya hayo achana na mengine. Kukuambia uje uhukumie Waislamu kwamba fulani atakwenda motoni, fulani atakwenda motoni, mpaka ufikie katika hali ya kuwakufurisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Unajua unapomkufurisha sahaba umemtia doa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kazi aliyoifanya ni ndogo kuliko kazi unayoifanya wewe, kwa sababu miaka yote 25 aliyoishi katika Uislamu ni kwamba yeye hakuna kazi aliyoifanya isipokuwa amesilimisha watu watatu peke yao. Yaani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuweza kurasikhisha Uislamu katika nyoyo za maswahaba. Akiondoka tu maswahaba wote wamekufuru. Wewe ndio ujishike kilemba chako, uende ukazunguke ya Muslim ya muumini, upigishe mtu shahada, ukienda zako hujui hali yake iko namna gani, hujui umemwacha wapi, hujui amepata mafunzo gani, hujui ameendelea vipi baada ya wewe kuachana na yeye, wala huna hamu na yeye hata kidogo. Wewe ndio Muislamu. Afadhali Mwenyezi Mungu angekuweka wewe ukawa mtume. Yule Muhammad aliyekuwa mtume angeletwa hapa katika martaba uliyokuwa nayo wewe. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.